Umependeza.
Asante.
Karibu.
Asante ndugu yangu, kwema?
Kwema tu, nipo zangu peke yangu hapa na lijumba langu kama linanizomea.
Niambie ndugu yangu, hali yako vipi?
Namshukuru Mungu, hivyo hivyo naendelea kupambana na mauzauza yangu humu ndani, si mchana si usiku, yaani hata sijui nifanyeje.
Hivi ndugu yangu, kwani usitafute dalali akaiuza hii nyumba? Maana au unaonaje?
Unahisi nikiuza ndo nitapata suluhisho hili tatizo?
Sana. Tafuta dalali auze hii nyumba, usiteseke bure.
Basi sawa, nitakaa mimi mwenyewe nitafikiria, nijue namna gani ya kufanya. Kama nitaweza kutafuta dalali niweze kuiuza hii nyumba, basi nitafanya hivyo, maana kusema kweli hii nyumba inanitesa. Hii nyumba inanipa mahangaiko. Ah, aisee, hapana. Nitajaribu kutafuta madalali niongee nao nione kama wanaweza kunisaidia. Kwa kweli mimi mwenyewe nimechoka, ama mambo yanaendelea hapa ndani. Sidhani kama nitaweza kukaa hapa tena.
Fanya hivyo tu ndugu yangu, ufanye tu hivyo.
Dalali Mashono, karibu.
Asante sana.
Maana nimekupigia simu yangu nimekuambia ufike kwa haraka na umefika. Samahani pia kwa kupotezea muda wako.
Wala usijali dadangu.
Sasa bwana, mimi nilikuwa nina shida. Nahitaji nyumba ya kupanga. Hapa kwangu nataka niondoke.
Nyumba.
E, ya kupanga.
Nyumba mbona yako nzuri kabisa hii, unataka uondoke uende wapi?
Kuhusu hii nyumba, mimi na wewe tutaongea siku nyingine, lakini kwa sasa nitafutie kwanza hiyo nyumba ya kupanga.
Ah, basi hamna shida. Kuna nyumba moja kwa hadhi yako itakupendeza sana. Sababu hiyo nyumba ipo maeneo fulani hapa katikati. Kuna mama mmoja hivi alijenga nyumba yake akashindwa kuimalizia, yaani kazini huko amemfanyia figisu figisu, unajua tena mambo ya kazi kazi. Amekuwa hana kazi saa hizi, kwa hiyo nyumba ile amemaliza kila kitu kasoro finishing ndogo ndogo. Kwa hiyo anataka mpangaji alipe kodi alafu amalizie finishing ndogo ndogo zile ndani ya wiki moja unahamia pale. Kama utaipenda tunaweza tukaenda muda wote unaotaka.
Kweli?
Eh, nyumba ipo.
Kwa hiyo ipo kabisa? Tunaweza kwenda kuiona sasa hivi?
Hata sasa hivi nyumba ipo.
Basi naomba niingie ndani nikachukue pochi tuongozane.
Hamna shida madam.
Haya, poa.
Ase madam, mpata bwana, funguo huu hapa huu.
Eh, afadhali.
Haya, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Ehe, nyumba yenyewe kama ya kupatia ndio hii hapa. Gypsum kama unavyoona juu, kisha kama hayo kasoro tu aluminium, chini hapa tiles nini kumalizia. Hii ndio dining room ndio hii hapo. Huku ndio chumbani sasa.
Nashindwa kuelewa.
Kweli nilichokiona ama bado nipo kwenye ndoto? Zuri, umeingia saa ngapi humu ndani? Halo?
Kwema rafiki yangu.
Wema tu, niambie.
Za kutoka hapo huko.
Nzuri.
Mbona nzuri?
Amna, yani niko poa.
Bwana, nimekupigia simu kwa sababu ya mizigo bandarini.
Yaani sasa hivi sitaki kusikia sijui mambo ya bandarini, sitaki kusikia mambo ya kazi, yani sitaki kusikia chochote kinachohusiana na kazi nzuri. Akili yangu imechoka, sitaki kusikia chochote. Sawa, nimeona simu yako, nimeitikia wito, nimekuja hapa. Lakini pia hapa nimekuja na jambo lingine rafiki yangu.
Niambie.
Unajua jana wakati nimelala, ghafla tu nikasikia sauti sebuleni. Nikaamka nikaenda sebuleni. Fika sebuleni nikakuta dirisha liko wazi. Nikafunga lile dirisha. Wakati narudi niende chumbani, ghafla naonana na wewe macho kwa macho. Afu hapo hapo naangalia simu, nanipigia simu. Kwa nini wewe Zuri nimekuona? Yaani nasikia kuchanganyikiwa, akili yangu haifanyi kazi.
Si. Mimi nafikiri hiyo itakuwa ni ndoto tu.
Kweli? Inawezekana ikawa ndoto.
Kwa sababu kikawaida hicho unachoniambia hapa hakiwezi kutokea kiuhalisia, itakuwa tu ni ndoto.
Zuri, unajua kabisa matatizo yangu mimi nayopitia. Halafu nimekuona wewe umeingiaje kwangu wakati haukuwepo kwangu? Halafu cha kushangaza muda huo huo unanipigia simu, unataka mimi nimfikirie nani mwingine eh? Sawa, wewe ni rafiki yangu wa karibu, ninakuamini, lakini napata wasiwasi. Kwa nini wewe Zuri?
Ti bwana, hiyo ni ndoto tu. Nikwambie kitu rafiki yangu. Unahisi kwa nini umekuja hapa?
Nimekuja hapa unajua kwa sababu gani? Kwa sababu najua Zuri ni rafiki yangu, ni mtu ambaye namwamini, nampenda, lakini kitendo cha kukuona wewe nyumbani kwangu wakati haukuwepo nyumbani kwangu, na pia hapo hapo simu yako ikaita, ni kitu ambacho kinanishangaza, nakosa majibu.
Kama ulivyosema, mimi ni rafiki yangu, Unanipenda na kuniamini. Unajua, na siku zote ndoto zinakuja kwenye fikra za watu wako wa karibu. Kwa nini tusistiki hapo kwenye urafiki wa karibu, undugu?
Sawa, labda tu mimi mwenyewe mawazo yangu na fikra zangu zimekufikiria vibaya rafiki yangu.
Usijali, siku zote adui anatumia sura za wale watu ambao unawaamini.
Kweli.
Pole.